Harakati za Bongo.
Sifu Yesu Kristo. Hii hapa ni historia fupi ya marehemu Golden Jacob Mbunda. Alibatizwa kwa majina ya Jacob Golden. Alizaliwa tarehe 5 Januari 1988 huko Kilosa mkoani Morogoro. Alipata elimu ya msingi kati ya mwaka 1997 mpaka 2003 katika shule ya Msimbazi Mseto. Alipata elimu ya sekondari katika shule ya Magomeni ambayo pia ni Green Acres kati ya mwaka 2004 na 2007. 2008 hadi 2010 alipata elimu ya juu katika shule ya sekondari ya Neema Trust. Baada ya hapo mwaka 2010 hadi 2012 alipata shahada ya masoko katika chuo cha elimu ya biashara CBE. Kazi. Kuanzia mwaka 2006 mpaka kifo chake, marehemu alikuwa akifanya kazi ya muziki wa kizazi kipya kwa mtindo wa hip hop. Kipaji chake kilianza kudhihirika mapema mwaka 2007 baada ya kushiriki mashindano ya mitindo huru inaitwa freestyle. Hii ilimpelekea kupata radio interview ya kwanza akiwa hana nyimbo kabisa. Mwaka 2014 alitoa kanda mseto ya kwanza yenye nyimbo 18 aliyoipa jina la Zilax. Baadhi ya nyimbo zilizokuwa ndani ya kanda mseto hiyo ni pamoja na La Kuchumpa, Otisi, Radio Not, Tungi na nyingine. Pia marehemu alivuma sana na kibao kama Salasala, Nataka, Kingzilla na Hard Work Pays. Katika muziki mwaka 2013 alitajwa kushiriki kwenye tuzo za Kili Music katika vipengele vitatu tofauti: nyimbo bora ya hip hop Kingzilla, wimbo bora wa kushirikiana Kingzilla, na msanii bora wa kiume wa hip hop. Mwaka 2012 marehemu alitajwa katika wimbo bora wa hip hop Salasala. Marehemu ameshiriki katika matamasha mbalimbali na akichangia jukwaa moja na wasanii wakubwa wa kitaifa na kimataifa kama Rick Ross. Kuugua kwake. Marehemu aliugua kwa muda mfupi. Siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa pili alitibiwa malaria, ambapo baadaye alianza kulalamika tumbo. Vipimo vilionyesha marehemu alisumbuliwa na presha na sukari vilivyopelekea kifo chake tarehe 13 mwezi wa pili katika hospitali ya Lugalo. Marehemu mbali ya kuacha mama yake mzazi na ndugu zake, ameacha pia mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 3 anaitwa Sean. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Baada ya kusema hayo, napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Baba Padre kwa misa takatifu tulivu iliyoshenezwa na upigaji mahiri wa kinanda na kwaya nzuri. Nashukuru sana. Pia nawashukuru nyote kwa kushiriki nasi Na utulivu mlioonyesha hadi sasa.